Mimi namshukuru Mungu tena sana tena sana. Huyu dada hakufika kwenye nilikuwa nafikiri. Nilikuwa nafika Musisa event. Maana nilikuwa maiti kila saa nikukoyola. Lakini Mungu wa papa akanisaidia. Nilikuwa mkeshera kwa niongezea damu. Habajue wako wanatunza nini. Nilikuwa sijue papa. Lakini Mungu wake akamuonesha kwenye niko. Kufika tu kwa papa yuko akaniambia haugonjwa. Nikasema maroho ananishimanga. Kweli Mungu wa papa ni wapie sana tena sana. Alinambiaka uende kamata tu mayani ya mapera.
Mapera.
Mamangu akaenda ikata akaleta mayani ya mapera. Nilikuwa natwanga 7, mayani 7 na 3 kuitwanga, mimi nakunya ile mai. Sikuikunywa hata in semaine. Nikapona mie huyu Riziki. Amen.
Basi kuime kumasikre hapa. Akaniambia hivi, niko nataka kufa, watoto yangu watabaki wapi? Na mimi nikamwambia, na mimi sijui kwa watabaki, lakini haugonjwi. Bwana asifiwe. L'homme naît naturellement bon, mais c'est la nature qui le rend mauvais. Mtu anazaliwa mzuri sana, lakini dunia inamharibisha. Bwana asifiwe. Pourquoi j'ai donné ces deux exemples? Juu ya nini nilipana ile mifano mbili? Juu hawa watu walikuwa wazima, lakini shetani akawapatia ingine comportement, sema comportement. Amen. Comportement ya yeye alimpatia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Comportement ya kwanza ilikuwa kwenda kuchoo bila kutaka. Donc tu es obligé uende koyola, kama ukoyola utajikoyolea. Ingine yenye ikamurandire mabaya, pahali yeye akule saa wengine, anakula vyenye wengine habakulaki. Parce que ces choses ça marche de pair, vinatembea pamoja. Ama diabete na tension vinatembeaka kupamoja. Sukari na malali ya moyo vinatembeaka kwa pamoja. So nakuwa na ile nakuwa na pressure nayo inapanda, vyote vinapandia pamoja, unakosa uende wapi. Ndio maana inakuwa incontrôlé. Bwana sifiwe. Ile malali wakati unaweza kusema mimi nataka tunza hii sukari na moyo nayo inafanya nini? Inapanda wale nashuka. Wanakosa watembele na sukari wala watembele na moyo. Sasa wanashindwa kumetrize weye ndio nakufa. Oro ni watu walizaliwa na haki yao ya kuishi, lakini maisha wanapitilia inatuma wanaishi mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio pale kwa tulisoma katika kitabu cha Yeremia sura yake ya kwanza mstari wa 5 anasema, soma pale Jeremie chapitre 1. Tusimame tusome pale.
Yeremia sura ya kwanza mstari wa 5.
Ndio.
Soma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kabla sijakuumba
Kabla mimi Mungu sijakuumba Timotheo,
katika tumbo
kabla haujakiumbia mtumbu ya mama yako, cela veut dire quoi? Ava bachumbie mama yake na Timotheo. Mungu alifanya.
nilikujua,
Mungu alikujua.
na kabla hujatoka tumboni
Na pa uzaliwe Bwana akakutakasa.
nilikutakasa. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Akakuwa na karama hiyo nyota tumika nayo. Amen.
Amen.
Tuikale.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ndaongea pamoja na wewe koma la nature, ama namna gani dunia inatutesa na vyote tulikuwa navyo mwa hii dunia tunaweza kosa kuipata kwa kuwa kuko mtu mwenye anatutilia mpaka. Lakini naambia mtu mmoja leo mpaka itaisha. Nasema leo mpaka itaisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeremia Mungu alimjua. Kwa nini ninakuwa nakwambia wewe ulikuwa mawazo ya nani? Wa Français wanasema tu étais dans la pensée de Dieu. Mawazo ya Mungu ndio ulikuwa. Wakasema tutengeneze Timotheo. Na sasa tunamtengeneza Timotheo akuwe mtumishi. Ni kusema mbele wewe uzaliwe ulikuwa unajua wapi kwenye utakuwa. Ndio wanasema faisons l'homme à notre image. Cela veut dire quoi? Avant que l'homme existe, il était quelque part. Avant que moi je sois là, j'étais quelque part dans la pensée de Dieu. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Mbele mimi nikuwe, nilikuwa mawazo ya Mungu. Ndio maana Mungu anasema tumfanyizie mtu kwa mfano wetu. Kitu kenye anasema kisha kumfanya huyu mtu kwa mfano wetu atawale. Sema kutawala. Sauti yenu sio nzuri. Tatuma mimi na kichwa na niluma. Bwana Yesu asifiwe. Faisons l'homme à notre image. Première chose, qu'il domine. Atawale dunia. Sema dunia. Juu ya nini atawale dunia? Ngoja nikupatie example. Kwa namna gani mtu anatawalaka dunia? Avec la bouche et le petit langue que tu as. Kupitia kinywa na ulimi ya kidogo uko nayo inaweza tutosha hapa sisi wote tunakimbilia Rwanda, ni bongo. Mbele uzaliwe ulikuwa mawazo ya nani? Ya Mungu. Na ule Mungu alikuchagula. Hakukuchagula kwa bure. Haiko kila kuzala njoo, haiko kila kitanda njoo mimba. Kama bambaraga ba mama malipo biko na batu be banayala igoma. Hallelujah. Lakini unaweza fabu mbarago nasema ndatosha hii mimba, nayo mimba inakwambia sitoki. Unaenda kwa mganga, mganga na kutoboa dawa na kwambia sitoki. Unakunywa dawa nasema sitoki. Unajipiga chini sitoki. Unafanya vyote sitoki. Maana ile mimba uko nayo, kuna mpango ya Mungu iko juu ya ile mimba. Ni kusema kama sisi tunakuya mwa hii dunia, hatukukuya kwa bure na hatukuya sindikiza watu, hatukuya lomba watu, tulikuya tawala hii dunia. Vyaviko mwa hii dunia tuvitawale. Hallelujah. Ambia ile pembeni yako kama walikuya sindikiza watu mwa, hapana, sisi tulikuya fanya nini? Tulikuya tawala hii dunia. Hallelujah. Kwa hiyo kutawala, wakati Yesu alipozaliwa wakaona mfalme amefanya nini? Njama zikaanza tokea kabla Yesu hayafanya nini? Hayazaliwa. Maana kuna mambo yaliyotabiriwa. Haleluya. Ambia aliye pembeni yako, vita yako haiko ya leo. Vita yako inawezekana ilianzia mtumbu. Haleluya. Haleluya, haleluya. Apre Yesu kukuya mwa hii dunia, bali kontrekare Yesu atitawale, lakini Yesu akafanya nini? Akatawala, na kingali anaendelea kutawala siku kwa siku. Acha nikwambie na wewe, kama Yesu alitawala na wewe utafanya nini? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua nilikuwa Kampala, niliona mapasta wengi sana walikuwa kwa hiyo ndoa, maana yule ambaye Tumepatia mtoto wetu naye ni mtumishi wa Mungu. Mapasta walikuwa wengi. Lakini nilipofika nikasema nimetawala hapa. Ninapokanyaga mji wa Kampala nikasema nimetawala Kampala. Hallelujah. Niliwaeleza kila mahali nilipofika mtu aliniona. Ananiambia wewe ni nani? Wewe ni pastor. Hawaniambie mu Kiingereza. Ni juu ya nini? Niko na fani. Nimetawala mji wa Kampala. Hallelujah. Wakati ambapo alisema eti kuna mazawadi walimpatia mwenye ataomba. Akasema ule pastor ambaye alitoka Kongo ndiye atakuja kuombea nini hivi zawadi. Hallelujah. Nikasikia nguvu, nikasema kumbe nimetawala tena na Kampala nayo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nilipofika kule nikaona mtu mmoja akaniletea mtu mwingine. Sasa ule mtu mwingine yeye ni shehe. Nikamwambia nakuwa rafiki yangu tangia leo. Akasema inshallah nakuwa rafiki yako. Nikasema Mungu akipenda nakuwa rafiki yako. Namwambia sawa, umekuwa rafiki yangu tangia leo. Amen. Mbele nienda alikuwa nilaga ananiambia rafiki yangu na mimi ndakuja Kongo. Bwana asifiwe. Mungu akitafuta kukunyang'anya na kunyang'anya watu. Bwana asifiwe. Sikiliza Papa Alpha. Mungu, mtu akikuchonganisha na mtu, jua kama ule ni mlozi wako. Niko nataka nikwambie gisi nature inarandra mtu mbaya. Amen. Mama Rosi, mtu kama analeta maneno ya uchonganishi ni mtu mbaya kwako. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi mwenye atanichonganisha na mama Nadine na kesho sasa tenda kule Tanzania ni mtume mangu hanikose. Sasa yeye hatenda. Meyana niletea mtu wa kunichonganisha. Sasa nani mlozi? Eske ni shetani alitoka mbinguni? Nani mwaleta yeye? Haleluya. Mtu akikutosha kwa watu, jua ya kwamba ni mlozi wako. Maana kazi uko natafuta kwa mikono ya nani? Ya mtu. Sijui kama unanisikia. Kazi yenye uko natafuta iko mikono ya nani? Ya mtu. Kama wewe uko natafuta kazi, maombi utaomba siku ya leo, mwambie Mungu unikutananishe na mtu ambaye iko na muujiza wangu. Muujiza wako haiko mbinguni, muujiza wako uko wapi? Sikia nikwambie. Mama Gloria anakuya. Ananiambilia masikio, papa, probleme ye bibi ya Famba iko nayo. Ni probleme iko sababu ya Pastor Timothée ni ya ase he. Ndio kisha kaniambia, ehe. Bibi ya Famba post des heures shapasuka kila kitu, lakini mtoto rien. Tuko tunachunga twende tuzike hapo. Juu mtoto hakomale. Nikamwambia kweli ase, nikamchekea. Nikamwambia sikusi hayo tubu tumkomalishe. Komala we mbio haraka iwezekanavyo. Huyu mtoto afe nini? Akomala. Hapo hapo mtoto akakomala, nikamwambia na leo leo atazaa. Haleluya. Aliona Mungu mbinguni, alikutanana na mtu akamtransfere ule Mungu na akafanya nini? Akafanya kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye anakuchonganisha na ndugu na rafiki, jua ya kwamba ule mtu ni njoo shetani wa maisha yako. Na kama uko naye achana na. Hatutaingia mu 14 jours na tuko tunatafuta kitu ketuko nacho si wenyewe. Mimi nasemaka mtu mwenye analala njala munyumba ni mtu mubaya sana. Ukiona papa, ukiona mlalala njala na bibi yako iko hapo, Jua kwamba ule bibi ni mbaya. Ule mtu ani mubaya. Jirani haongee naye, hakuna ndugu, hakuna rafiki, hakuna chochote. Sasa hivyo Mungu naye anampiga fimbo juu ya iko nalala njala juu ya kujiwazia. Mtu ni nani? Ni watu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ambia aliye pembeni yako hauwezi lala njala na uko na mtu. Haleluya. Muje mie tulikuwa tuna professeur mwenye jina yake habasikiaki. Alikuwa na anglais moya hivi ya kujiwazia wazia tu. Amen. Sasa tunaenda fa anglais juu tulikuwa tunafanya anglais iko commercial ya malifo mafifo et conso. Sasa tena ile anglais iko natupatia hayo ya iko commercial vyote tunapaswa vifanya nini mkiingereza. Sasa kuko rafiki yangu moya alikuwa kana yeye alikuwa mwalimu kusandre wa Kiingereza. Tunafanya examen. Mimi naona nishashindwa. Na mimi nikasimama kubayeni kwa professeur ndio banasema kama surveyor. Yuko fasi yote. Na mimi nasimama. Ima nishindwa hai. Nikaenda simama, nikaona nikamuuliza, Christian, tu as déjà terminé? Oui, Jean, tu as terminé? Oui, j'ai déjà terminé. Nikamwambia sawa. Nikamwambia mimi nataka tembelea pale. Akaanza ni muza. Nikakamata papia kisha Galume njoo alikuwa pale sasa surveillant. Pasteur, qu'est-ce que tu fais là-bas? Je prends. Non, non, je prends le papier. Quel papier? De Christian. De Christian. Nikakamata. Na mimi nikaanza andika. Titishi là-bas. Nikamwambia sitirishe, niko naandika vya mwenzetu. Nikaandika, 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 nikaandika. Nikishamaliza nikafanya nikambebe waegoshi wakili yako pale. Biko banasema niko na kutirishe, nilikuwa naangalia kama vyonyo ulifanya njoo na mimi nilifanya. Watu wote wakaona sasa niko na madawa na mwalimu akasema, bo, ce sont des pasteurs. Hakuna Kenya anajua. Nikamwambia na mimi hakuna Kenya nilikuwa najua. Bwana asifiwe. Sasa vyenye vinabashangaza ni nishindwe na mwenzetu iko pale. Sema hapana. Eske niombe nipate majibu? Haiko hata niombe mila jibu haitatoka ya anglais. Mwenzetu njoo alishamaliza. Nilimuuliza ushamaliza? Nishamaliza. Nikasema Mungu asifiwe. Yeye ndio mwalimu na mimi niende kamata. Eske nitirishe? Nilienda lomba na akanipa. Kisha akaniambia pastor, ungesema nikutilie chini ya mababa. Nikasema nikikuwa chini ya mababa atasema ninatriche. Bwana asifiwe. Amen. Basi nikafanya nini? Sasa wanatuafishe baliweza kwa anglais. Nikapata ilikuwa sirvent, nikapata 16,5, mwenzetu yeye akashindwa. Nikamwambia, toi tu disais que c'est toi qui connais l'anglais, c'est moi qui connais plus que toi. Et d'ailleurs je suis ton enseignant dès aujourd'hui. Na mimi nikakuwa mwalimu wake, juu mimi ndio niliweza, yeye alifanya. Horo yake ndio niliweza, yeye akafanya. Sijui mwalimu alikota kae basi. Mimi sijui, mimi sikukuwa mkotasio yake, mimi nikaweza sasa demi. Na nilimaliza university na sishindwe kwa anglais. Siwezi shindwa na niko naona. Aye. Sikuwe mchoyo.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ambia aliye pembeni yako, kama ni chakula iko mwa jirani, ongea mzuri na nani? Jirani atafanya nini? Kuko bajirani bebiko balozi. Banaletaka toujours kila siku maimihali. Leo tutamuombea kila jirani ache atoke ahame. Wao bakie pale kwa jina la Yesu. Tutawaombea bahame. Biko wananisikia hata ku radio sai. Kila mwenye iko jirani mbaya tutamuombea ahame. Ahame mwai mwingine. Nasema tutamuombea ahame. Sema yawezekana. Bwana asifiwe. Haleluya. Uliza aliye pembeni yako, uko unatafuta uko navyo. Haiko vya kwenda mbinguni. Amen. Babo nipe robe, babo nipe robe, siende msoko. Hauna makuta, siwaambie mwenzako banduku ile robe unatembeza na kama iko na mia nakwambia kamata hayo, hauvale. Oh, sitavala vya mwenzetu alivala. Na hauna, siuache. Mungu Baba, mimi ndio mimi napaniwaka, si uko na bahati kwanza. Si ni bahati kupata wa kukupa. Sasa ambia aliye pembeni yako, wewe njoo wangu humu. Mwambie vyote vya uko navyo niko navyo lazima humu. Mwambie kama ni kazi niko nayo lazima unipe, ndatumika ile kazi. Sitaomba kazi na uko nayo. Haleluya. Bwana asifiwe. Siku moja mama alikuwa ananiambia sasa nisikuwe na hubiri ni museme uma, na nikasema niseme sasa nani? Si ndio mfano yangu. Jana wali anniversaire. Ulikawia kama walikuimbia nikakatala basi kuimbia. Ulichelewa. Bo alikuwa anatayarisha watoto watatu yeye peke ni nguvu. Mungu akubariki. Amen. Bwana asifiwe. Siku moja mimi naona mama anapiga magoti. Baba, we ona kisiwa loko yangu. Habapatane baba. Namwambia sikia ni vya kuomba walo baambie baikale pamoja. Utajichokeshea bure. Hapana, niambia hivi wote kuko wote ni wadogo kuwe ikalisha abo baite. Kisha mbele baite wapatie kwanza Fanta hapa. Bakunywe, bakikusha kunywa utapata vya kuwaambia. Shulisha bapatia kama huyabapatia usiwaite ku telefoni. Vraiment ita hapo. Akawaita. Asa ndio kweli vraiment kila mtu akaanza lomba mwenzake huruma. Nikamwambia sisi wewe au ulikuwa natajua bure kumaombi. Amen. Ombea aliyepeme kuko vya haiko vya kushinda naombea. Ongea tu mzuri na mwaiko na kula ni wakati wake. Anaweza kuwa iko na kula leo na we kesho atafanya nini? Na watakuya. Amen. Kama mtu kama unazoea patia mtu na sasa atapata na kufanya nini? Anakupatia. Ni kweli wala ni bongo? Jirani asinione. Nisimupatie. Na wewe kesho mtu hawenezee vyote. Unaweza kuwa ulieneza vyote mekisu ulishindwa kuiuza. Au shindano. Kisha unaanza sema kama nipita mtoto Dani pita enda lo mashindano. Mungu we baba, Mungu asante, abampatie basione mabaya mimi namfanziaka, shindwa kwa jina la Yesu. Ila haiko maombi, ile ni buchimbi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Yeremia akafanya nini?
Amen. Yeremia akafanya nini? Alipokuwa kabla hayakuwa, Mungu yeye alimjua. Sema ni Mungu alinijua. Kabla mimi ya kuwa, Mungu alifanya nini? Ambia aliye pembeni yako, vyote vyenye Mungu alinipangia kandavipata mwa 14 jours. Ambia haya anavipata. Mwambie kama uamini utaviona. Haleluya. Ambia haya kama wewe hauamini mie utaviona. Siku moja tuko tunaomba Mungu atupatie pesa. Kwa mtu mweiko nalia, Mungu Baba. Si tuko tunalomba mamile, mademile, ma 5000. Mimi kwa sema Mungu nisaidie na $100. Shio tunafunga maombi ya kupata lari, mimi iko nalomba $100. Mimi iko pembeni yake akamwambia, haungeniambia nikupe hii $100. Si tulishafika mtu wa juu uko nalomba $100. Kama wewe maombi ya Mungu iko nakatala kutujiwia juu yako. Juu iko naangalia shi tuko tunapata za mingi. We kamata saufeni. Akajiendea akasema sema wana mujibi. Amen. Bwana asifiwe. Melvin anaweza kwa Mungu nipe Bwana na iko pembeni yake. Pale ya kwenda muongelesha tubi. Hata unamfaa commissionnaire. Nishaona jilo ni arashelea umwinvite tuko na nini? Tuko na sortie umwinvite. Comme ça tutaongelea pale. Kisha mnaanza ongea, unaona jile dada yangu ule. Jile unakuwa tu mwa kanisa yetu ase ndio mimi nakuwa. Vraiment kisi iko nasema jile na iko nafanya nini? Iko naanguka tu. Kisha namwambia, est-ce que Melvin tu peux me donner ton numéro? Oui. Anachange lugha na anakuwa anaongea Kiswahili. Jua anaona tu Melvin ni mweupe, anawaza weupe ndio phrase. Bai masiku bagarso jua habajue verbe sa shie wa zamani. Kisha anakuambia bonjour dada. Est-ce que tu me connais? Iko sa français. Njoo kuchumbi. Vraiment moi. Est-ce que moi njo nini? Wewe tuko tulisha kuona moi. Kisha sasa mnaendelea na kuambia mimi nakula mingi na mimi nasonga mwetu. Iko saa vya kusonga njoo vya kuoa. Badada na nyinyi mlishasikia vya mingi. Mkwe mnabachukulia tu vile. Amen. Wani ingie sasa nikuongeshe kadogo tuombe pamoja. Leo tuko msomo ya pili, siku ya pili ambayo inasema hivi ya kwamba hakuna kenye kilibakia kama mbinguni, vyote tuko navyo. Na nikasema hivi, dunia sisi sote tunazaliwa mzuri, lakini adui shetani anatuletea vitu vya mbaya. Amen. Na vile vya mbaya sana vileta, unawaza ya kwamba ni vya kweli. Anakuvika comportement yenye haiko yako. Biblia inasema ya kwamba Yeremia kabla hajazaliwa Mungu alimjua, alimchagua. Sasa Yeremia anazaliwa, alisema Bwana asifiwe. Pale chini anasema mie niko kwanza, siwezi, sitaongea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Budogo yako na miaka yako havimwambie Mungu kitu. Mungu akipenda akakupatie papa, akuangalie masomo. Mtanisamea kusema vile. Watu wengi waliosoma ni watu wengi waliosoma ni wamaskini. Usome sana, sikwambia usisome, juu na mimi nilisoma vya mingi mingi vya bongo bongo vya havikunifanyia kitu. Amen. Watoto wa matajiri ni wa maskini, kesho baba haiko.
Lakini watoto wa maskini ni matajiri hata baba haiko. Sijui kama mimi naeleweka. Narudia kusema, Yeremia anasema mimi ni mdogo sana, siwezi kaongea, lakini Mungu anamwambia wewe uende, ndaenda pamoja na wewe, maana mimi ndiyo nilikuchagula. Nikusema Yeremia hakukuwa yeye peke, alikuwa anatembea pamoja na Bwana. Acha nikwambie na wewe, by 14 jours hautatembea wewe peke, utatembea pamoja na Bwana. Haleluya. Atakurestitue kila cha kwako, anakurestore. Vyenye walikuwa wanaona vya mbaya vinakuwa vya mzuri. Vyenye walikuwa wanasema havitawezekana, wataona vinawezekana. Walikuwa wanasema vinakufa, huyu Bwana anasema anakupa vya mzuri vyenye vinatuma unaishi. Sema yawezekana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kabla hawajaumba Yeremia na kabla hajakuwa mkiuno kia baba, Mungu alifanya nini? Yesu kabla hajazaliwa, Mungu alimtangaza kama atafanya nini? Haleluya. Haleluya. Mama kekitamwambia kama mimi nimebeba mimba, hali inabadilika. Kama alikuwa asinzia anasinzia. Kama alikuwa anasikia noze anasikia noze. Na mimba hayakuwa hata mimba ya mwezi mmoja, anakuambia iko kama mie fa nini? Kumbe kuko mwenye iko natangaza kama mtoto anatafa nini? Haleluya. Mimba yo peke najitabiriaka wewe. Na wewe ulikuwa mwa hii dunia ili utawale. Lakini adui shetani anakuletea magonjwa ili wewe usitawale. Utawale na manunguniko na mafadhaiko. Utawale wengine biko banakula, mimi siko nakula. Wengine biko banajenga, mimi niko naingia mnyumba ya mbao. Wengine biko banajenga vya mambao, mimi niko miabashe. Wengine biko banatenga miabashe, mimi nalala mfereji. Wengine biko banaolewa, mimi niko kesheni. Ile mambo yote haiko yako. Kuko mwenye iko nakupatia ile maisha ili wewe ukutanane utukane Mungu. Lakini leo kila aliyekukatala atakuitika na vyako vilivyobebwa vitarudia. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Amen. Sikia nikwambie, wote wanaweza kukukatala, lakini Bwana anakuitika. Wote wanaweza sema havitawezekana, Bwana anasema vitawezekana. Wote wanasema hapana, Mungu akisema ndio, hakuna mwanasema hapana. Na niko naambia mtu mmoja akatoze shukrani yake ndio. Haleluya. Haleluya. Yeremia anakomala, hajijue mwenyewe, kumbe anakuya tawala. Sema kutawala. Biblia inasema Mungu akaumba dunia ilikuwa informe vide. Na mimi nauliza wale wa evangelist, nini ilipatia dunia form? Eh? Neno njoo nani? Eh? Yesu alikuwa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. La Bible dit ceci. La terre était informe et vide. Ilikuwa haina, ikuwa utupu na ukiwa na utupu. Haikukuwa na valeur. Haleluya. Na Roho wa Bwana hakukuwa naishi, alikuwa anatembea juu ya nini? Ya vilindi vya maji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndiyo nafurahia sana. Lakini Mungu aliumba kila kitu akaona ni nini? Haleluya. Lakini kekilikuya patia dunia njina, kekilikuya patia dunia forme, kekilikuwa patia dunia sanse ya dunia, alikuwa mwanadamu.
Eske mko mnasikia pale madiscussions? Eh? Eh. Bwana Yesu asifiwe. Toutes les choses que Dieu a créées, c'était amen. Mais wakati ambapo anaumba mwanadamu, anampatia vitu vyenye aliumba mwanini? Nyumba kama habayaingia amo iko kinyumba. Wakati mtu anaingia amo inakuwa nini? Uliza aliye pembeni yako, ulikuwa mwa hii dunia ni kinyumba wala ni nyumba? Hallelujah. La terre était informe, vide, sans Jésus, sans Jésus, sans nous. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Mais wakati mtu alipoingia mdunia, dunia ikapata nini? Ikapata valeur. Ambia aliye pembeni yako hakuna mtu atakupa valeur kama Bwana hayakupatia valeur. Inabidi kila kenye uko nacho kikupe valeur. Hallelujah. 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 Sasa nisikia. Mama umba hapa akipata pesa, mwa hii dunia atakuwa na valeur, hatakuwa na valeur? Hervé, ukileo ukikuwa na jete yako utaleta hapa kanisa, utakuwa na valeur, hatakuwa na valeur? Eh? Njoni, njoja nini? Jua nini? Aha. Njoo kusema Bwana asifiwe. Haleluya. Naongea hivi, ukipata vitu unakuwa na valeur. Juu hii vitu vikuwe mwa hii dunia havikukuwa na valeur. Mesa mtu alipata vile vitu, vile vitu vikakuwa na nini? Nguo haiwezi kuwa na valeur na uone mwanaivala. Inabidi nguo ikuwe na valeur juu kuku mwenye alifanya nini? Aliva. Kisha namuuliza mama, nani alikushonea hii nguo na uzanga ngapi? Juu uliona mwingine anafanya nini? Je sais pas si tu me comprends bien. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mutafanya discussion mu groupe yenu ya evangeliste, muniache nifundishe na mubisikie bien. Amen. Hii dunia ilikuwa informe vide. Mwalipatia hii dunia valeur ni mtu. Biblia inasema akaona vyote ni vema, vinapendeza, lakini akasema inabidi tuumbe mwanadamu ili abitawale. Ni kusema tout ce qui a été créé par Dieu bilikuwa toujours ku possession ya nani? Na ule mtu juu apate valeur ya vile vitu ilibidi abitawale. Kama utawale kitu hauna valeur ya ile kitu. Haleluya. Mimi nashangalaka mtu mwenye hayaoa anakwambia se usioe wanamke wanakuwa nguvu. Yeye aliwaona nguvu hae na hayaoaka. Bwana Yesu asifiwe. Ifo tawale kitu ndio ujue valeur ya nini ya kitu. Sasa adui yeye akaona ya kwamba vyote vyetuko tunawaza kutawala, kuna mtu ambaye anafanya nini? Anavibakiana ni shetani. Akasema na budongo hautatawala, utaiuza. Oro zamani abange hakuna mwalikuwa anauzisha budongo. Si ni kweli? Ilikuwa remerciement. Na hii kesho yote wa autochtone habakuiuzaka. Walikuwa wanawapatia, wanalima, wanawapatia shukurani. Ndio maana unaona kama ku village au baba yako mbele akupatia analeta mbuzi ya nini? Ya shukurani, ya kupitisha watu wapi? Mumupaka, si ni basi? Bwana Yesu asifiwe. Tu ya nini? Mtoto ana appartenir kumabia za nani? Za familia. Kwenye wewe una appartenir kubia za familia za Mungu wazo. Haleluya. Si ni droit? Basi ni faveur. Mais ile droit hauko kwayo. Unauza droit yako. Na bujengele bunakushinda vale juu inakuwa kana makao. Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nasema nafundishaka watu juu ya tabia ya unyengelele na tabia ya kuku. Amen. Kuko watu wa mingi, kuku inashinda valere. Kuku inashinda mayele. Amen. Hakuna keki inakuwa na upendo sa kuku. Mshakaona vile. Haikule hiyo peke. Sasa jogo kama iko napenda haishibake. Ndio maana niko nasema kama uko fiancé utanishtukia kwa hii period. Kama unapenda tu gafie na umpatie kitu, kuku inakushinda valeur. Hamuyaona jogo iko na papa, hamuyaona jogo iko na chumia. Ikipata kakitu kakilu nafani hata amendi. Vene kisha nafanya nini? Nampatia mkingi. Kisha nashibakia. Kwa naangalia kama ule bibi anataka fani. Anataka dame. Meko ba papa hapa banakula bo peke ku restaurant manyama, banakuya babi banabaletea ndelama. Kuku inakushinda valeur. Haleluya, haleluya. Ngoja nimalize tuombe. Bwana asifiwe. Kuku mbele tafute ipate vitoto na fani. Maombi ya siku ngapi? Mesi tulifanya 14, watu wanasema Yesu. Kuku inakushinda valeur kama ufungake. Inajua maana ya nini ya kupata baraka. Pape nagonda ile kuku ni bongo. Inagondaka mpaka 21 ishi. Amen. Bwana asifiwe. Inafanya jeûne. Busubuhi ndio takula panda 30 minutes kisha inarudi. Oro wewe uko nakula depuis 18h mpaka 0h. Uli ambia ile pembeni au yajichukia tu. Kuku inakuya wewe hesabu ya 30 minutes iko nazunguruka iko nazunguruka iko nazunguruka iko nazunguruka iko nazunguruka tena mbio mbio. Aprenda. Amen. Tena kuku haijanyamba mayai. Lakini wewe unanyambaka kwenye unaikala. Unaibako, unafabia mbaya, kuku inakushinda vale. Busiku inalamukia na koyola na nyamba inaisha. Inarudia nafunika tena mayai. So napema nafa. Oh, unatani tosha kwa vitu vya mzuri. Inafaa maombi. Ambia aliye pembeni yako, eske wewe utaweza hii 14 jours? Mwambie kama hauiweze kuku inakushinda. C'est une interpellation. Amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia anakomala. Yeremia anazaliwa. Yeremia anaishi. Malgré kuishi kwa Yeremia, Bwana asifiwe, alikuwa hajui vyenye anakuyafanya. Na wewe hii 14 jours mpaka utoke humu na kitu. Hakuna kama ni bugali, hapa ndio tutakulia bugali. Yesu hakusema nabeba chungu yetu mbinguni. Ni hapa. Amen. Kama ni mboga papa, alisema na mayani ametufa nini? Amen. Nikikula sombe inaniluma mtumbo. Nikikula bishusha inanipita pitaka. Nikikula lenga lenga njo hahe. Nikula ile njo nini, nikikula shu inanigonjesha mimi. Na uko nakosa wa kudelivrer. Nako nasema Mungu anajua yote. Il faut que tu passes à la délivrance.
Papa, tumepewa vyote, si ni kweli? Sasa nini tuko na condition? Ambia ile pembeni yako, raha yote adui alishakunyang'anya haya. Amen. Niliuliza mtu mwa Kampala, na mimi nataiuliza nimalize. Ku village mbele mtu akule nyama anaikula kubonane. Ni bongo. Akule nyama. Na akikunywa sikre bana ikunywa wawili. Hata kugonjwa ataipata wapi? Ile kidogo wanaikunywa na akulemua, lakini wanamwambia iko na diabetes. Baba yake naye anakufa na diabetes na hakunywa sikre. Anatalia, atulie, atakuya basi. Bosi tasema tena vile vya sukari, usikumbuke papa. Amen. Imagine mtu mwenye yeye hakunywe sukari na hakule nyama, na akikula nyama ya kuona nini nguruwe, lakini wanamwambia iko na nini? Na gute na nini? Na diabetes. Oro anashindana lima. Oro diabete natumaka mtu donc deke uko nafaa hivi uko natosha nini energy. Mais anashindana lima kisha wanamwambia iko na nini? Eske tuseme kwa eske vinaweza wezekana? Kwa sasa si Moize iko hapa nashindaka nalalamika kisha niambie niko na diabetes. Siko na mapepo lakini. Naweza gonjwa diabetes mie. Aye. Hii jasho yote iko natoka, itatoka na njoo kisiko natosha amo nini? Ile sukari yao hata nikunywe hata saki moja ya in semen ninaikunywa. Sikunywe kila kitu kwa jina la Yesu. Na vikikukoroga ukiya niambia bisha nikoroga hapa. Mimi ndakuombea na vinaisha. Huyu mwenye iko na nifilme hapa, umuulize mali kuwae. Pretu nakumbuka akikula tu nyama, mwili yote nafanya inavimba. Yeye huyu mwenye iko ananifilmia. Lakini leo oh, yeye na chui muparke ni pamoja. Bashafika pamoja. Bwana asifiwe. Tunakutana na Pastor Joshua sio no, mimi sitakula nguruwe. Ae. Papa hauikule tena. Sasa tukule chakula yote nyama. Haye. Mimi unipatie zote. Hata ya nyoka kama ibalitosha tu ngozi, nipe hayo. Ndaikula tu kwa jina la Yesu. Na haitanifaa kitu mimi baliniumbia vile. Aba habakubiumba tu yangu mimi balibiumbaka juu ni vikule ni vitawale. Kama matriki trake mimi nazitrakaka tu. Zikifika tu mtumbu tu zinaingia na usingizi na vene. Oh, sitakula sita. Oh, chai ya soja na nilumisha estoma. Nipe hayo. Soja na estoma vinakutana wapi? Chakula kwa nini? Sasa tumbo yako haikule kitu. Mungu anakufanzia saa bebe. Haleluya. Tutamaliza 14 jours, kila mtu atakula kila kitu kwa jina la Yesu. Na mwenye iko na magonjwa yashindikana, itawezekana. Umu hatukuwa na vya kushindikana umu. Tunakuwa tu na vya kuwezekana. Kama kazi ilisha après 14 jours, hautashindwa na tuma demand. Yo peke tafa nini? Itakutafuta tu. Haleluya. Nilikuwa naambia watu kumlima, nikamwambia Pastor Jacques, Mungu alimwambia kuna kazi imekuja juu yako. Ile kazi anatumika ilikuwa ya Bunia.
Bakafunga Bunia, bakasema sema naileta hapa juu yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu atakupa kitu, weza kulinda kitu chote na nani? Au utaniambia. Haleluya. Kuna wamama wananyenyekea, kuna wababa wananyenyekea kwa kuwa mtai haijaingia. Wakati mtai itaingia wanasema eti wewe haunistahili. Wewe siko wa kulala tena mnyumba mimi mwenyewe. Sawa. Bwana yeye kazi yake ni kukupa, anafungula sasa tena maimbwa. Zitakuluma kwa huko narudia tena uko na 5. Amen. Bwana asifiwe. Na niko naambia watu, kama uko hapa unajua ndugu yako ambaye alipewa malali ya ukimwi, malali yote na mume wake, yeye iko innocent ama yeye iko innocent, mlete, atapona. Ni mambo ambayo hajui, atapona. Haleluya. Niko nasema hivi, Mungu alipokuumba alijua kama siku ya leo tutakutanana. Alisema kuna kitu utafanya juu yako, na kabla haujakuwa alijua kama utafika. Na mtu asikwambie uko mparazari au para aksida. Aksida mtu akwe nayo, aksida inavunja mtu. Uko humu kwa mpango ya nani? Ya Mungu, ili Mungu apate kukupatia kila cha kwako. Haleluya. Haleluya. Niko nasikia ndani mwangu niambie mtu mmoja hapa. Kila leo wanakuambia hautajiwazi, hautajifalia, hautaendelea, hautapataka kitu. Nataka nikwambie unapata kitu. Toi, tu ne dépends pas de la parole de ta famille. Tu dépends de la parole qui vient de l'Éternel. Weye maisha yako haidependre na famille. Maisha yako inadependre na mwenye alikuleta mwa hii dunia. Mpaka kia kwako kitarudia. Sema haki yangu itanirudilia. Sema haki yangu itanirudilia. Aliyetia mpaka atoshe maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Oh, hautajifalia, oh, hautapata. Nani mwalikuambia? Nilikuyana we. Unaweza zaliwa na mie, unaweza nizala na tunawaona kama ulinizala. Sibilishi. Unaweza zala mtoto na hauna wewe, hauna mwanya. Yeye anafanya. Inaweza kuwa problem. Oh, vraiment na hii mwanya na foseti ndio kwa natuma unanikosea adabu. Wewe ndio ulivileta. Anajua kama wa watu hakukuwa wakiana, lakini ile mwanya na foseti itafanya nini? Itamupitisha. Sasa haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ambaye atakushangaza. Ninaongea, kuna mtu atakushangaza. Ni Yesu Kristo atakushangaza. Amen. Amen. Kuna mtu ambaye alienda kwa mganga, wakamtabiria hivi, eti wewe imambo inaona ni ya kukuua, hautaishi. Wale wamesema ni waganga, lakini Mungu ana uwezo. Hawezi tawala na uyarudishiwa haki yako. Na haki niko naongea leo ni ya uponyaji. Amen. Sasa sikia, juu Mungu, juu shetani akuime usitawale mwa hii dunia, anakuletea kanini? Magonjwa. Ndio maana niko naongea hivi vyote. Magonjwa inatuma wewe usifanye nini? Usitawale. Hautaenda tumika na unagonjwa. Hautakula na unagonjwa. Hautazala na unagonjwa. Hakuna kenye unaweza fanya na uko nini? Maisha yako ikikuwamo magonjwa inakuwa kama kitu ke wanasema nini, uko ako point d'interrogation. Aliyekuona anakuona anawaza ya kwamba atakufa kesho.
Lakini wewe uko unasema hapana, sitakufa lakini niko bie. Lakini mwenye yeye iko na kuona iko nasema hapana, magonjwa hii itafanya nini? Haleluya. Haleluya. Acha nikumwambie dada mmoja, usikate tamaa. Mwenye alikutabiria kwamba hautalunga ndo wazina yala. Kajua nini niko nasema vile? Bashangazi, bamyomba, bajirani na mama yako yepeki, vyote vyalitabiri juu yako, ça sera nul et sans effet. Tumekutanana na wewe leo, Mungu wangu atakushangaza. Haleluya. Haleluya. Mungu asifiwe sana. Asante Baba, najua kama. Acha niseme kitu kimoja. Haleluya. Acha niseme kitu kimoja. Mungu ni mwema na ni mzuri. Unajua huyu mama mwaiko hapa, kama siku ya tano inakuja kama atakuwa mkili wewe, sasa tutakuwa tunaomba unakemea mauti mu jamaa yako, maana iko haraka kumlango. Njoo Mungu ananiambia wewe uombe Mungu. Vendredi wangekwambia ya kwamba uko uende kukilio, wewe kichukua. Lakini Mungu ananiambia unapofika tu hapa ukanyango useme hii mauti mimi naikimbiza. Hata sivyo tutakunaomba wote utakuwa nakemea mauti itokee mjamaa yangu. Mauti, maana ungelia machozi yenye yali yako na hakuna mwange kufariji. Utaona vile vinatafanana dalili mehabitakuwa vya kweli. Wewe ombi. Vendredi ingefika wala basheko kwako uko nali. Fie wako angefanya aksida na moto na pale pale anakufa. Njoo maana ulikuwa anaanza sikia, iko nakwambia iko nasikia sana vunjika. Anapooza. Haiko kupooza, walikuwa wanapanga gisi ataingia kumoto anakuwa sawa kifafa na anaanguka na anakufa. Ukemee tu. Ungelia machozi yenye hakuna mwange kusaidia kunyamaza. Lakini Mungu amekuleta, amejua sio nini. Bwana Yesu asifiwe. Asante Mungu. Acha ni usikaze tu fanye vile. Sikuwa naambia lakini niko nabisikia tu. Sijui kani vya kweli, kani vya bongo. Kama utaomba uombe, kama utaomba unaacha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maisha uliyopitilia ni kwa maisha mabaya uko unatafuta, lakini Mungu ananiambia analeta maisha mazuri kwako. Haleluya. Haleluya. Merci Saint-Esprit. Watu wengi wanaweza ona nena leo. Simama manena. Mungu ananiambia nikwambie mbele ya watu. Gisi uko unasema nakosa kitu, Mungu anaenda kukupa kitu. Sasa nikwambie, kuna watu walikutupa na hauna kitu. Sawa, Mungu asifiwe. Mwezi wa 8 utakuwa umeheshimishwa. Haleluya. Hii mwezi wa 8 atakuwa ameheshimishwa. Na wakati utaheshimishwa utakuwa mnene sana. Usiendage kwa mganga asema kupunguze unene. Itakuwa ni kufaraja kwako. Bwana asifiwe. Haleluya. Itakuwa faraja kwako. Hii mwili unaona ni ya kidogo, Mungu atakunenepesha sana. Alikuwa anaanza sema libaya zangu naziongeza. Shange. Bwana asifiwe. Sisi tuchapie Yesu makofi. Haleluya. Huyu mama anataka tajiri wetu hapa. Na Mungu atamheshimisha, sijue njoo nini.
Mama Rose, uanze shonesha manguo. Na ile siku tatia makeup juu itakuwa tu mwezi ya 8. Nimkataza ma makeup mwa hii masiku, sofi mwezi wa 8. Si nilisema hapa mwezi wa 8 makeup. Kama unajua uanze jitayarisha mwezi wa 8. Ina noko nauza material ya kupodoa Mama Rose. Haleluya. Chapia Yesu makofi. Amen. Kanisani kuna mtu iko nasema atajiua au utajiua. Mungu anakuja kubadilisha maisha. Haleluya. Waombaji msimame pale. Mkuye muombee mtu mmoja hapa. Mkuye mbio. Huyu ule dada mwenye pale anavala kitambala vere. Alikuwa anasema angejua njoo ingekuwa mzuri. Mumuombe, si ndio vile alikuwa anasema ule waruje pale. Asa angejua njoo mzuri. Atajua ene na birai kingali masisi. Ha, utajua utaishi. Ile ni esprit de mort yelikuwa inamtafuta. Haitakutafuta, utalunga ndoa kwa jina la Yesu. Naongea utalunga ndoa kwa jina la Yesu. Bakatale baitike, aliyekusema vibaya atakushangala hii mwaka. Naongea na Lavato Onction, kuna ndoa iko humu. Mjiheshimie tu, iko humu ndoa. Imekuya humu Lavato Onction. Mjiheshimie. Bwana asifiwe. Muombe ule dada maisha yake rudie. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Huyu walimulimitaka wakasema asifikake mtrandeza. Simama badada, simama kuombe. Ile miaka ndio maana uko unasikia kichungusungu na kusikia hali haiko bie. Muombe ule Mungu amsaidie. Tusirekipere vitu na wengine habiko. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Mama Jane, kuko mtu mwanataka kutumia lari. Ulikuwa anasema makuta mbona mimi nakosa? Na vitu ulikuwa unapitilia ni angufu. Na ulikuwa na